Kwisha. Kwisha kabisa, yani kwisha kabisa. Unakumbuka siku nilivyokupeleka kwa yule mganga? Alivyotupa zile dawa. Bibi wewe, nimefanya zile dawa, Asenga kaja kukanyaga tu. Kosa. Majibu bibi yamepatikana. Bibi, nimefanya shughuli yangu pale. Nimemaliza namuona Asenga huyo. Nikajifanya kama sijamuona. Ile kukanyaga tu. Majibu hayo. Pale pale. Yule mganga kiboko. Yaani yule mganga akifanyia kitu ni hapo. Yaani ile amekanyaga tu. Kashapokea tayari. Nikaona wewe unaniuliza dalili?
Sasa umeona dalili gani?
Yaani yeye alivyofika tu ile pap tayari nikauona mwili mzima yani umembadilika kabisa. Sasa ukimwangalia, nikajifanya pole. Kama sijui vile. Yaani nikwambia, wewe nilikwambia siku ile huyu mganga anakupeleka kiboko, ni kiboko ya waganga. Si nilikwambia siku ile? Majibu hayo ndoa inafika. Ndoa inakuja na kwa taarifa yake. Yaani siku hiyo mimi.
Dada.
So mimi bibi, yani nitajia shua.
Katika maisha ni kawaida tu. Unajua nini? Samahani kidogo, mtoto wa mtukufu chifu. Nataka nikuulize kitu. Umri wako wa kuolewa ndio huu. Hivyo unahitaji mwanaume wa aina gani?
Hivi wewe Jitu, ndo maswali gani hayo kumuuliza mtoto wa chifu?
Mimi sijauliza kwa ubaya.
Sitaki malumbano. Tufanye mada imeisha, maana imeshaanza makelele.
Ayo mizenge msambele ya baba isamba ya baba.
Jitu.
Unakuwaje?
Mambo.
Safi kabisa, niambie mtoto.
Safi mzima.
Upo mtoto?
Nakuona uko kwenye pilika pilika zako.
Niko sinajua bana mimi mwenzio sibahatishi. Hizi ndo maisha yangu na naipenda kazi yangu na naithamini. Karibu ndo.
Asante, naomba mboga za 500 Jitu. Ila uniwekee nyingi.
Wala usijali, unajua mimi ni mkulima wa wanyonge. Yaani kwangu nyinyi wana zengo wala msijali.
Kweli.
Lakini unajua nini?
Sawa.
Nikwambie kitu. Unajua mtoto mzuri sana.
Kweli.
Yaani wewe katika watu wanawake wazuri, hata wanawake 200 mbele wewe wa kwanza. Mtoto unawaka kweli kweli, yani mtoto kinuna kama unacheka. Mtoto laini wewe. Safi kabisa. Yaani wewe mtoto mimi nakumind na kutamani. Yaani wewe unajua nikwambie kitu? Unajua kuna watu wengine hawajui thamani ya mwili wako. Nikikupata mtu kama mimi nitakufanya kijakazi wangu endapo nikiwa chifu.
Wengi wenu mnapenda sana vya bure. Uchifu utaweza?
Mtoto wa uswazi kama mimi nishinde kuwa chifu. Kwanza mimi nikiwa chifu nitakuwekea walinzi wasiopungua 8. Wewe mtoto mzuri. Nakupenda wewe mtoto. Acha tu mimi. Mimi ni hatari wewe. Kiboko.
Alafu nataka tutoke, nataka twende kule juu.
Sasa tutokaje bila mlinzi?
Si tunatoka tu mara moja.
Chifu alisema tutoke na mlinzi.
Kwa siku hizi umeanza ukaidi, si ndio?
Hapana.
Nitamwambia mama akubadilishe, maana usikii.
Hapana, sasa tutatokaje bila mlinzi? Asenga. Wewe Asenga. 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 Asenga.
Asenga! Asenga!
Yule si Asenga jamani.
Dadake Beatrice huyo. Karibu. Asante, shikamoo dada. Marahaba. Haya dada, hebu niambie mbona rafiki yangu simuoni?
Beatrice siku hizi anazurura.
Kwa hiyo hapo hujui hata alipoenda.
Wala sijui alipo mpaka sasa hivi.
Dada, ngoja sasa nikwambie. Unamjua Asenga?
Asenga tena?
Asenga amebadilika siku hizi, hata ukimsalimia haitiki. Hata ukimuita mbio anakimbia, hataki kabisa. Sijui nini kimemkuta yule kaka jamani.
Makubwa.
Ndio hayo.
Mwaka huu tutayaona mengi.
Na kuyasikia.
Mdogo wangu, si unamjua yule shemeji yako anaitwa Asenga, yule ambaye nilikwambia ananipenda sana. Yaani sasa hivi kabadilika, huwezi amini yani. Asenga yule wa zamani sio wa sasa hivi. Yaani naweza nikampita namsalimia haitiki, nikimuita haitiki. Si ndo kaanza kumsikiliza dadake, maana dadake anaongea huyo.
Labda kashaanza kumsikiliza dada yake, si unajua wale ni ndugu.
Ila kweli.
Ila vumilia dada, ataisha tu.
Sawa, ngoja tumwachie Mungu.
Hata usijali.
Ah. Bwana mdogo wangu siku hizi sijui nikoje yani.
Kwani?
Yaani najishangaa tu nachukia wanawake. Mambo mademu mademu hivi. Sijui yani sitaki hata kuona wanawake. Hata kuwasikia.
Dada, mbona toka nimekuja nimekuona tu umejinamia? Kuna matatizo gani tena?
Wewe acha tu mdogo wangu, matatizo ya ukubwa haya.
Matatizo gani hayo? Niambie basi.
Ya ukubwa tu mdogo wangu.
Afadhali nilivyokuona, alhamdulillah. Vipi? Poa. Safi, salama. Jamani, yani afadhali nilivyokuona. Maana mwenzio nina matatizo. Yaani nina matatizo. Yaani unakumbuka siku ile nilipokuja kwako? Basi uliniambia kwamba nirudi tena. Yaani nilihisi kabisa kwamba nachelewa. Kuna sehemu nimeenda. Lakini yani alichonifanyia, nilipewa dawa kweli na huyo mganga. Lakini alichonifanyia kumpa kakaangu Asenga, yani ndio nimeharibu kabisa. Yaani Asenga hataki kusikia swala la mwanamke. Hataki kusikia kakaangu.
Shoga yangu, wewe umezidi. Hayo yanayokupata ya kwako.
Mkuu, nakuomba unisaidie. Asenga mwenyewe mmoja tu, mmoja tu kaka yangu. Nisaidie.
Usijali. Umekosea masharti. Umemwambia kakaako pole. Yaani hapo ndipo ulipoharibu kila kitu.
Kweli kweli niseme. Oh. Nisaidie, nakuomba mkuu nisaidie.
Usijali. Hakuna kinachoshindikana. Mambo yote yatawezekana.
Asante.